Huyu unayemtazama anaitwa Zhongli. Huyu jamaa ni mtaalamu wa kutengeneza silaha. Zamani walikuwa wanaitwa Master Blacksmith, ambapo basi wao hutengeneza silaha za chuma, wanafua vyuma na kutengeneza mapanga na masime. Na vita vilipokuwa basi mbele ya mwamba mwenyewe shujaa Xiang Yu, aliamua kumtembelea Zhongli.
可认识吴中项梁
Akamuuliza, unamjua Mr. Xiang Li ambaye basi ni shujaa?
家叔父，
Akamwambia huyo ni mjomba wangu kabisa.
久闻项梁先生任侠大
Unajua kwamba wewe ni shujaa maarufu sana.
必定是将门。
Nafurahi kujua kwamba wewe unatokea katika familia yake.
故处将门之后啊，
Ndiyo, ni kweli kabisa.
在将门莫问。
Tangu tulipopoteza nchi yetu
不由衷吧。
nimeona kama husemi chochote.
我看钟离兄所打造的皆是宝剑，
Kwa kawaida silaha zako zinatengenezwa na vitu muhimu sana.
难在，但心中难忘啊。
Toka upoteze nchi yako, ni nini ambacho kiko kwenye akili yako?
又待如何？
Naifikiria nchi yangu kwa kweli.
钟离兄，这故主之后，
Zhongli, sisi ndio warithi wa hii nchi, na unajua wazi jinsi tulivyotolewa madarakani.
道残害黎民，我项羽自少立志，必。
Mimi ninachotaka ni kufanya mapinduzi.
钟离兄既然心怀故国，
Ningeweza kupata mawazo yaliyopo katika kichwa chako, ingeweza kutusaidia kufanya kitu pamoja.
呢？
哼，今日与项兄初次见面，
Ikiwa nimebahatika kukutana na wewe leo, basi hii ni kusema kwamba shujaa yuko hapa kupata silaha imara.
风范。
为何？
Kwa nini unasema hivyo?
既然项兄能道出我铸剑
Ni kama vile umeona nia yangu baada ya kuona natengeneza silaha.
中找出我心中之剑，
Katika kitu ambacho napenda zaidi ni kukufuata wewe.
我钟离昧就愿随月成佛，
请问去哪里找？
就在敝铺之中。西
Na je, kama nisingekuja dukani kwako?
果然是把好剑。
Huu ni upanga mzuri sana.
大智若愚，大巧不工。我钟离昧，此剑就见面礼吧。
Nimeona busara yako mkuu. Napenda jinsi unavyofanya. Wewe ni mtaalamu wa kutumia hizi silaha.
那我就，
Asante kwa ukarimu wako.
哈哈哈哈哈哈！
先皇遗旨，百官听说。
Hatimaye tunapata kuona Zhao Gao akisoma waraka wa urithi wa mfalme mbele ya viongozi.
奉天承运，皇帝诏曰：
Anasema kwa amri ya mfalme,
太子胡亥为大秦
mwanaye Hu Hai ndiye atakayekuwa mtawala anayefuata wa taifa hili la Qin.
百不为朕
Maafisa wote wa mahakama na maafisa wa jeshi watatakiwa kumsaidia yeye katika utawala wake wa pili.
皇帝千秋
Sheria zote za dola ya Qin zitaendelea chini yake.
此。万岁万万岁！
Kumbuka mtazamaji, ule waraka ambao anausoma Zhao Gao uligushiwa, si ule halisi ambao Qin Shi Huang aliuacha. Na aliyeketi sasa pale ndiye prince mpya, ambapo kaka yake alikuwa shajiua kutokana na kubadilishwa kwa ule waraka.
秦皇二世主登基，万
Huyu ndiye mtawala wa pili aliyechaguliwa na mtawala wa kwanza.
万岁！
Ishi maisha marefu mtawala. Inukeni. Kumbuka ya kwamba mfalme tayari amekwisha kufa na kifo chake kilikuwa kimefichwa, na Zhao Gao pamoja na Li Si walikuwa wamekubaliana kuwasilisha waraka huo kana kwamba umetoka kwa mfalme. Hu Hai alikuwa bado hajatangazwa, lakini sasa ametangazwa rasmi Na Zhao Gao ndiye ambaye amesimamia kutangaza amri ya mfalme.
我要面见皇上。你一个罪臣有什么资格面圣啊？
我不相信。
Ni nini hicho ambacho kilikuwa kinakusababisha ukatae kutii amri?
我可以告诉你，皇帝已然驾崩，
Nataka nikwambie, Xin Huangdi alishakufa tayari.
你还要面圣吗？
Unatakiwa kutii amri ambayo ameitoa.
胡亥登基。
Amefariki kwa nini?
铁
We Meng Tian,
甘愿受绑，压
kwa nini unajaribu kubishana na amri ya mfalme?
以自认其罪。
Hujui kwamba ukifanya hivyo unakosea?
毒酒，
Hebu mpeni kwanza huyu kinywaji cha sumu. Meng Tian alikuwa ametiwa kizuizini jela kwa amri ya Zhao Gao pamoja na Li Si. Zhao Gao sasa amekwenda kumwona na kumwambia kwamba mfalme amefariki. Jamaa akasema mimi nimetii amri za mfalme siku zote, nilimletea mafanikio katika utawala wake wote, lakini wewe Zhao Gao umeharibu sifa yangu kwa mara moja, na mimi sintokutii wewe. Unaona hapa Meng Tian anamchukia sana Zhao Gao na anamuonesha wazi kwa maneno yake.
既然
Zhao Gao anamwambia mimi ningependa kufanya kazi na maafisa wenye nidhamu.
权之下面
Basi utakutana na mtawala mfalme huko peponi.
我觉得九泉之下也饶
Sintakusamehe hata nikienda peponi. Mpeni sumu huyo. Meng Tian alijua kwamba Fusu ndiye mrithi halali wa kiti cha enzi. Alijua Zhao Gao hamkubali Fusu na alikuwa akitaka kwa namna yoyote ile Huhai, Prince Huhai awe ndiye mfalme. Kwa hiyo aliyeshaanza kushuku kwamba kifo cha mfalme kimetumiwa vibaya kisiasa. Wakati tunasonga mbele, unaweza kuona mambo yanavyokwenda. Tayari kila kitu kinaonekana moto kweli kweli. Mambo jinsi ambavyo yamekwenda haraka haraka ni kutokana tu na makubaliano ya watu wachache, waziri mkuu pamoja na towashi mwenyewe. Leo ni siku ya kiajabu kidogo. Liu Ji anaamka akiwa na wasiwasi na hofu. Ndoto ambayo ameota inaonyesha kwamba kuna hatari kubwa inamkaribia na maisha yake hayako salama. Na hii inatokea muda mfupi baada ya kuwaachia wafungwa wale 509 waliokuwa wamepelekwa Mlima Li, jambo ambalo lilimfanya atafutwe na serikali ya China. Unaona, anaota ndoto ambayo anaona mvua ya damu ikinyesha. Sasa huyu ndio Prince Huhai mwenyewe, mtoto wa Qin Shi Huang, baada ya baba yake kufariki, yeye amewekwa kwenye kile kiti, lakini kama kijana ambaye hana akili vizuri.
不服不顺的逆贼。
Watu wote wanaotaka kukupindua hao ni genge la wauni. Sasa yeye huaga anacheka tu.
各位，请听我陈胜一言：天降大雨，
Haya, huyu anaitwa Chen Shen.
到达渔阳的期限
Anatangaza kuhusiana na yeye kuwa ni mfalme mpya.
到达，
Anajitangaza mbele za wafuasi. Anasema nataka mjue ya kwamba wakati wowote kuanzia sasa ni wakati wa mapambano.
会丧
Mnatakiwa kuwa wanaume.
要死
Sitaki mtu yoyote afe kifo cha aibu.
成大名。
Mnanielewa eh?
我们不如聚众起
Kwa hiyo sasa tutafanya uasi dhidi ya serikali ya China.
共立王室。
Na sisi kwa jeshi letu wenyewe
拥戴陈胜大哥。
tutakubaliana kwamba mtanifuata mimi. Basi walikubaliana pale. Huyu jamaa alikuwa ni raia wa kawaida tu, hakuwa mtu kutokea familia ya kifalme wala jenerali yoyote mkubwa. Alikuwa ni kiongozi tu wa kundi la askari na wafungwa ambao walikuwa wakisafirishwa kwa kazi za lazima. Kwa hiyo sasa ameamua kufanya uasi. Kwa nini ameamua kufanya uasi? Cheng Sheng anawaambia wenzake waasi kwa sababu wafanye uasi kwa sababu sheria za Qin zilikuwa kali sana, walichelewa kufika walikokuwa wanapelekwa, adhabu ilikuwa ni kifo, na hata kama kuchelewa kulisababishwa na mvua au mafuriko bado ungeuawa tu.
时机是已经到，
Sasa taarifa zinafika kwa maafisa,
还是先向有势力
inabidi tutafute msaada wa haraka.
的力量。
Maana yake bila kutafuta msaada tutapata nguvu.
我们是不是先投靠他？
Unajua Cheng Sheng ameshakuwa maarufu kwa sasa.
陈胜何许人也？
Huyo Cheng Sheng ni nani kwani?
他竟借我
Yeye.
Yeye anatumia jina la baba yetu na baba yetu aliyetuzaa kutufanya wajinga.
却 当楚王
Anataka nini na lengo lake ni nini?
去投靠他，
Ina maana tukimwomba msaada atakuwa basi sisi anatudhalilisha mbele za wazazi wetu na wazee wetu.
不知名为朝廷
Yintong alikuwa ni kama afisa wa mahakama. Alimuona Cheng Sheng akianzisha uasi.
秦朝，
Amekwisha jua tayari kwamba dola ya Qin imeanza kuanguka.
他向我们招手，
Na sasa kwa nini hakutualika?
起兵反，
Kwa nini asingetuita ili sisi tuweze kufanya mapinduzi kwa pamoja?
不日找他。
Itabidi tumtembelee.
银通，
We Yintong. Haya, tazama hapa mwamba wetu hapa wa kuitwa basi Liang Ji. Leo alikuwa anafukuza kuku, mchezo wa kufukuza kuku.
野鸡，
Wewe kuku, wewe umekuja hapa, kuondoka ni ngumu sana.
野，在这暗无。
Sasa ungesubiri ingekuwa giza ndo upite.
阿季，阿季，你发什么？
Kaka Ji, kaka Ji, unafanya nini? Unafanya nini?
野鸡自言自语干嘛？
Mbona unaongea na kuku kaka?
忘了你嫂子叫什么来着？
Ina maana mmesahau? Mmesahau tayari?
我说啊，被发配
Unamaanisha nini? Lazima tupate kitoweo leo.
90%，
Ndio maana nimejipanga hapa.
这个县令表哥害的，我今天要宰了他一家。
Kwa hiyo mjiandae. Lazima tumuue huyu kuku tuweze kupata kitoweo.
好啊，宰了他啊，招呼他们两个。
Basi ni sawa kaka, sisi tuko tayari.
两个。
Lakini tuna ugeni, angalia nani amekuja.
哎呀，你们两位怎么到了？
Ah, nyinyi wawili mlikuwa wapi bwana?
遇知己呀！啊，好兆头。
Marafiki zangu wa kitambo nyie. Alafu mmekuja kwa wakati mwafaka, tuna kuku hapa.
来来来，坐下。
Aya, njoeni njoeni, karibuni tuje kuketi.
我和萧大哥啊，从沛县出来，一路
Nimekuja na kaka Shao kutokea kaunti ya Peng.
的一夫，说是
Maana yake tumeona ni bora tuje hapa kukuona.
我们跟着他们，这才找到你们。
Tuna imani kwamba nyinyi ni watu bora sana.
啊，你们在这种地
Hakika ni ajabu kuwaona mko pamoja.
劳役逃跑一事啊，
Kwa kweli tulipoenda na wafungwa bwana kule ilikuwa tabu sana.
又躲在这儿，
Kwa hiyo ni wachache sana waliobakia.
是来告诉我别
Kwamba mlikuwa mmekuja kutuita turudi au?
啊？
大哥所料不错。
Ni kitu kama hicho.
这个已经，
Lakini hayo sio muhimu sana kwa sasa.
我和萧大哥，
Ninazo habari kubwa sana za kuwapatia.
这什么事？什么事？
Hebu tuambie ni nini, ni nini?
人陈胜吴
Cheng Sheng pamoja na Wu Guang wanataka kuanzisha mgomo.
广自立为银了，
Wanataka kufanya mapinduzi na uasi.
我和曹琛早已商，
Nimejadili na Chao Chen
就会劝你啊。
na nimemwamuru kwamba ikiwezekana akuone.
哎，说呀，干嘛吞吞吐吐的，像个娘们儿？
Kwa nini sasa mkuongea hivyo tangu mwanzo?
聚众起兵。
Tuliona pengine hujui kuhusiana na mapinduzi yanayoendelea.
我
Una maana gani?
反正阿季被
Ukweli ni kwamba afisa wetu bwana alikuwa anataka tukugeuke.
以我聚集一帮兄弟，
Sasa tuko katika kipindi kigumu.
纵使不能成就一番事业，
Sasa unaweza kumuona yeye mwenyewe hawezi kutuletea mafanikio.
总要好过留在。
Kwa hiyo ni bora nyinyi mkabaki hapa kwa muda kidogo kabla yeye hajafanya chochote.
是啊，这解散当日，敌
Ina maana kumbe bado anafikiria kutumaliza?
是加起来不足。
Au alikuwa anatuchukuliaje? Tumekuja huku wengi sana lakini sisi ndo tuliobakia.
起义，在这人心
Fan Kuan alikuwa na hasira. Nitakueleza hapa upate picha halisi. Huyu afisa unayemwona hapa mbele yako ndiye yule afisa Shao, alafu amekuja na mwamba mwingine ambaye anaitwa Chao Chen ambaye ndo alikuwa ameanza kuongea.
很多的日益强形势一
Hawa wote walikuwa wametokea kwa yule afisa kiongozi ambaye tuliwahi kumuona akimtongoza mke wake na mwamba hapa Liang Bu au basi Liang Ji, huyu hapa mke wake. Unakumbuka yule afisa alikuwa anamtongoza mke wake anaitwa Peiling. Sasa walijadili kuhusiana mbona huyu jamaa arudi, akaamini huyu jamaa pengine atakuwa ameanzisha kitu fulani ili kuasi pamoja na wale wafungwa.
大事业就
Akawa amewaambia hawa maafisa wakawakamate ndugu zake na Liang Ji ili kumforce huyu jamaa kujitokeza kutoka mafichoni.
这腿上。
Sasa maaskari ambao wako nao Peiling wanampenda huyu Liang Ji na wanamwamini zaidi. Wameenda kumpa siri ya kitu ambacho wameambiwa wamfanyie. Nafikiri umeelewa eh? Sasa ilipofika majira ya usiku walikuwa wanakunywa na kunywa na kunywa na kunywa.
嗯，
Kuna habari mbaya. Nini tena kimetokea?
你肯定勾引人老，
Au umetongoza mke wa mtu?
哎，我帮不上。
Wameanza kukukimbiza, sisi hatukusaidii.
有条非常大的白蛇。
Kuna nyoka mkubwa mweupe pale mkuu.
什么八糟的，那切八块
Hamna nyoka yoyote. Hamna nyoka. Au nenda kamkatekate vipande 8. Mimi siwezi mkuu.
不敢，
Huwezi kufanya vipi bwana?
我去看看。
Aya, ngoja nikamuone.
啊，
Basi alimchukua akampeleka Liu Bang au Liu Ji kwenda kuua nyoka mweupe.
在哪儿呢？
Anauliza yuko wapi? Wakati huo Liu Bang amelewa kinoma, hata kuona vizuri haoni.
什么大蛇小蛇？
Mbona huyu ni nyoka tu wa kawaida we naye bwana?
啊？
Unaogopa nini?
嗯，
Basi alipiga upanga mmoja tu akawa amemmaliza yule nyoka.
干什么啊？
Kitendo hiki cha Liu Bang kumuua nyoka huyu mweupe ni moja ya story maarufu sana katika vitabu vya Kichina, hasa kuhusiana na hii story ya The Rise of a King, kwamba katika historia ya China ina maana kubwa sana.
听阿巴仔正义之，
Tukio hili lina maana fulani na nitakuelezea maana yake.
战白蛇还真有点。
Ukweli ni kwamba hii ilikuwa ni ishara ya kwamba huyu Liu Bang atakuwa na uwezo wa kuangusha utawala ulioko sasa na kuamsha au kusimamisha utawala mpya. Hiyo ilikuwa ni ishara. Sasa tazama kinachotokea.
路上要多保重啊！
你们也多保重啊。
好。哎，
Wanakutana njiani na mwanamke mzee ambaye alikuwa analia. Basi walimfuata karibu.
呀，一大清，
Na mbona unalia katikati ya barabara? Akasema, mwanangu mtoto wa mfalme mweupe ameuawa na mtoto wa mfalme mwekundu.
白帝之子，昨天晚上只是在路旁躺
Ilikuwa ni jana tu aliondoka akaenda porini, lakini aliuawa na mtoto wa mfalme mwekundu.
死。
哎呦！哎，小何，
Huyo mama baada ya kusema hivyo alitoweka ghafla.
他说他儿昨晚睡
Aya, basi huyu mwamba ambaye basi anaitwa Ofisa Shao akaenda akaelezea kwa Liu Bang kuhusiana na ile jambo.
子给
Ndipo hapo Fan Quan akawaambia, hebu tazameni, hayupo, ametoweka.
哎，
Ndio wakapata sasa tafsiri.
一条白蛇吗？是啊，那就是白帝之子吧？
Ndio wanasema nyoka mweupe anawakilisha nasaba ya Qin. Maana yake ni ile nguvu ya utawala uliokuwepo, yule nyoka mweupe yule ambaye aliuawa.
被赤地，岂不是咱们？
Kwa hiyo Liu Bang ina maana anawakilisha nguvu mpya ambayo imekusudiwa kuangusha utawala huo. Watu
啊！哎，谁说不是啊？
Kwa hiyo kumuua nyoka ni ishara.
走啊，在他睡着，
Liu Bang amepewa hatima ya kuangusha taifa la Qin.
走，
Safari yake itakuwa ni mtawala mkuu na sasa imeanza.
真容托世啊！对对，
Basi wote wakaanza kumheshimu sana Liu Bang.
黑痣，人家说了，
Ndio maana ana nyota 72 kwenye mguu wake.
12地杀。
Zile nyota 72 ni hatma kwamba atakuwa mtawala. Wote pale wakaanza kuamini kuhusiana na Liu Bang.
现在秦朝实行暴政，
Fan Quan anasema sasa ni wakati wa hii nasaba ya Qin kuangushwa.
而且我们应该拥护
Lazima tumsaidie kaka yetu Liu Bang.
反秦。
Tutaasi.
那好，我就当仁不让了。从今以后，兄弟们就跟着。
Unaweza kuona jinsi ambavyo wanaamua wote kwa pamoja, na kaka anawaambia, Liu Bang anawaambia, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi siku zote, nitapambana na nyinyi siku zote.
真要谋反吗？
Hivi kweli tunahitaji mapinduzi?
那也成，
只要
Anamuuliza Xianglian.
我向
Huyo mzee hapa ni Shangbo.
鼎力相助。
Basi kama mtahitaji kufanya hivyo nitawasupport. Baada ya kusikia kuwa Cheng Sheng ameanzisha uasi na kujitangaza kuwa mtawala wa Zhangchu, Xiang Bo sasa anamuuliza Xianglian, tutampataje Wang Chu ili tuweze kumuunga mkono?
定能成。是共同进退，左右扶持，足吗？
Inabidi tuungane naye, maana yake tukisaidiana ndo tutashinda.
英雄啊，对我项目，
Brother Yin, ina maana huniamini mimi?
哎呀，相反对朝廷，
Ah, kaka Xiang, uasi sasa ni jambo kubwa sana kwa sasa kwenye hili taifa.
想扩大我的阵容而已嘛。
Mimi ningependa tuongeze nguvu katika jeshi letu, lakini Huang Chu,
嗯，他的下落，再说现在不容易。
unajua yeye ni nani?
无论如何要把
Lakini inabidi bado tumpate.
商大事。
Kwa wewe ambaye unafuatilia hii na bado hujaelewa kuhusiana na huyu Wang Chu ambaye wanamuongelea, ni yule ambaye tulimuona amekusanya jeshi sehemu moja. Wang Chu inamaanisha nini? Nitakuelezea. Wanamaanisha mrithi wa familia ya kifalme ambayo basi ndio ambayo inatokea katika nasaba ya Chu. Kumbuka taifa la Chu ndo ambalo lilipinduliwa la mwisho na taifa la China.
何必
Sasa huyu Wang Chu ndiye alikuwaga ndio mfalme. Alafu ile familia ya kifalme, amini ile familia ya kijenerali walikuwa ndio wanamlinda.
安身？
Sasa kumbuka familia ya Xiang nayo inataka kuasi, yani wanataka kufanya revolution wairudishe dynasty yao ya Chu.
我知
Lakini watawezaje kuaminiwa na watu na kuchaguliwa kuwa viongozi?
不如把
Wameamua sasa, huyu mzee sasa ndo anasema tumtafute Wang Chu kwa sababu yeye ndo alikuwa katika kiti cha ufalme wakati huo kabla taifa lao lipinduliwe. Sawa eh? Ndio anamwamini huyo sasa. Ndio sasa unamwona Xiang Liang anasema kwani wewe uniamini mimi? Alitamani labda pengine wasimuhangaikie tena mwamba huyo Wang Chu ili awe yeye, lakini mambo yamekuwa tofauti kidogo.
只召见项羽一人。
Ni Xiang Yu tu peke yake anaruhusiwa kuingia. Baada ya taifa ama serikali ya udola ya chini kushinda, kuna mengi yalitokea.
知项羽
Nitakuwa nikikusimulia kidogo kidogo, maana hii ni historia ya kweli kabisa.
还处身。
Sasa huyu mzee akaanza kumuuliza hapa Xiang Yu, yuko wapi Wang Chu? Kitendo cha Xiang Yu kuona huyu mzee anataka kushindana nao, basi wakaamua kumuua, kamkata kichwa.
殷通的人。